Hatimaye ni mkufunzi
1, 2, 3, 1.
kusaka wanariadha watakaowakilisha taifa la Kenya miaka ya usoni. Douglas Wakiihuri ni jina tajika katika riadha. Alivuma na kufungua ukurasa wa riadha nchini.
You make it sound so Japanese, now you know it's all African.
Hiyo ikiwa ni miaka 80 alipopaa angani na kuelekea nchini Japani ili kupata mafunzo chini ya kocha mwenye asili ya Kijapani.
Nikaanza kujifundisha Kijapani, kwani kilikuwa kigumu. Siwezi kusema ni rahisi, lakini kwangu mimi ilibidi nitie bidii ili niweze kusikia kocha anasema nini, juu wakati wa mazoezi kila kitu kilikuwa ni Kijapani.
Hapa nchini maono ya kuwahi kushinda mbio za masafa marefu ilikuwa hadithi za mababu zetu. Mwaka 1989 akavunja mikatale na kuwa kwenye safu ya mabingwa wa mbio za masafa marefu za marathon.
Wakasema pengine hiyo ilikuwa ni bahati tu, lakini sasa ilibidi nikienda Olympic niweze kuhakikisha kuweka ule muhuri kwamba sio bahati. Watu wengi hawakuwa nadhania tutashinda marathon, hatukuwa na wakimbiaji ambao wangeweza kushinda marathon katika mbio za dunia. Kwa hivyo vile tulienda kule, hata wanahabari walikuwa wanauliza ina Douglas Wakiihuri ni nani? Lakini jambo lililokuwa la ajabu ni kuwa sikuwa nimepewa tracksuit ya kwenda ya kuvaa. Nilikuwa na nguo za kukimbia, ilibidi niende jukwani kupokea ile medali yangu. So ndipo nikauliza official, sasa nitapanda jukwani na nini na sina tracksuit? Basi wakaniambia subiri kidogo, ndipo wakaniletea tracksuit, na mimi nikaletewa tracksuit. Nikasema hii tracksuit bwana, vile vile ilikuwa na jasho, kwani ilikuwa ya nani? Walichukua tracksuit ya mtu ndio wakaniletea. Basi mimi nikavaa tu vile vile na nikaenda jukwani nikapokea medali yangu. Kuna mtu alikuwa na expect ati Wakiihuri atashinda medali ya dhahabu. Basi saa zingine mambo kama hayo hufanyika, lakini mambo hatungependa yafanyike.
Haikuwa mazingaombwe kushinda mbio hizi. Kwenye safu tena miaka iliyofuata jina lake halikukosa.
Baada ya 89 ikaja 90. 90 nikakimbia Commonwealth Games kule New Zealand, Auckland, New Zealand, na vile vile nikashinda dhahabu, ikawa ndio tena dhahabu ya kwanza ya Kenya ya marathon kwa mbio za Commonwealth.
Miaka imesonga, siku zimepita, Wakiihuri sasa hayupo tena kwenye safu ya kutuzwa. Hata hivyo bado riadha ni msingi wa maisha yake. Yeye ndiye mwanzilishi wa mradi wa Sotokoto unaolea vipaji kwa wanariadha chipukizi.
Sotokoto Marathon tulianza mwaka wa 2009, ndio tulifanya mara ya kwanza. Mwaka huu tunataka kuandaa Sotokoto hapo hapo Uhuru Garden, na tunatarajia watu karibu 3,000.
Kando na hayo, amezama katika kitongoji duni cha Kibera anakoongoza kikosi cha wanariadha chipukizi. Akiwa amefungua ukurasa wa wanariadha nchini, Wakiihuri hawezi kusahaulika na ndiyo maana anafurahia enzi zake. Job Mwaura, makala ya Enzi Zao.